29
Proverbs 29,
na mstari wake wa 25.
verse 25.
Kiingereza kitaanza,
English we start.
alafu Kiswahili nitamalizia.
Proverbs 29,
Mstari wa 25.
verse 25. It says in the name of Jesus, "The fear of man lays a snare, but whoever trusts in the Lord is safe."
Amen.
Mpaka?
Hapo hapo.
Amen.
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiaye Bwana atakuwa salama. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
We may take our seats.
Amen, amen.
Hallelujah.
God is good.
All the time.
Neno la Mungu linatuambia
The word of God says
aseme kuogopa wanadamu
that the fear of man lies a snare.
huleta mtego,
The fear of man lies a snare.
bali amtumainiaye Bwana
But whoever trusts in the Lord, he is safe.
yuko kwenye salama. Amen, amen.
Hallelujah.
Tumpepee Yesu Kristo.
Let's wave our hands for Jesus.
Nilitamani ya kuwa jioni ya leo twende kujifunza somo ambayo inasema
I wish tonight for us to study or to have a sermon that is titled
kuwaogopa wanadamu
Fear of Man Brings a Snare.
huleta mtego. Ninapotizamia maisha ambayo tunayoyaishi,
When I double check the life we are living,
watu wanaishi na maisha ya kuogopana.
people are living in a life of fearing each other.
Wanasahaulika ya kuwa wanajitilia mtego ambao utalipuka kwa siku hawajizanii.
They are forgetting that they are laying a snare for themselves that will cut them in the days to come.
Maandiko yanatuencourage kuwa tumtegemee Mungu,
The scripture says that we should trust in the Lord
ndipo ambapo tutakuwa kwenye salama.
and we will be safe.
Mtu ambaye anayeogopa
If you are scared of a man,
ni mtu ambaye anajawa na hofu ndani mwake,
if you fear a man, you'll be filled with fear.
na utataka kupendeza ule mwanadamu.
And you will try your best to please a man.
Ukishindwa kumpendeza Mungu,
If you fail to please God,
kwa sababu unapotaka kutenda sawasawa na jinsi mwanadamu anapenda utende,
because whenever you wish to do according to the way man wants you to do,
haleluya, utakutana huko unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
amen, you will be going astray from the will of God.
Utakuwa unadhania kama labda ninajijengea mahali ambapo ni sahihi ama ni salama,
You will be thinking that you are building yourself a safety,
kumbe unajitilia mtego ambayo utashindwa kujitoa ndani.
not knowing that you are laying down a snare for yourself.
Kuwaogopa wanadamu.
To fear man.
Nilitaka mpendwa katika Kristo,
I wish that, beloved in Christ,
ile uoga wa kuogopa mwanadamu
that fear of fearing human being,
Bwana tuwezeshe iondoke,
let the Lord help us that that should come out,
ili tufanye ile ambayo inampendeza Mungu.
so that we can continue to do what pleases God.
Kama unatumika kazi ya Mungu
If you are doing the work of God
na uko na waza kama watasema nini,
and you are thinking, what are they going to say?
kama nikifanyia Mungu hivi watasema nini,
If I do this for God, what are they going to say?
hautaweza timiza yenye ni mapenzi ya Mungu.
You will never fulfill the will of God.
Na hata useme ufanye vile wanadamu wanapendaka,
And even if you try your best to do what man wants,
mwanadamu ni mwanadamu.
man, a human being is a human being.
Utamtendea leo vizuri,
You will do good to them today and they will be fine.
anakuwa sawa. Unadhani kama umejengea mazingira yaliyo mazuri,
And you think that you have built yourself a safety, but you are just set a trap for yourself.
kumbe umetia mtego. Siku utakosea limoja,
The day you will offend them just once,
bali Waswahili wanasema kama mema haiozaki,
the other people, they say good does not rot.
ile siku mema itaoza.
That day, the good will rot.
Hata kumbuka kama kuna wenye ulifanyaka.
They will never remember that you did good to them.
Kuwaogopa wanadamu
To fear men, it brings trap.
inaleta mtego, hasa kwa siku za mwisho tunazozielekea ama tunazoziishi.
And more especially in these days that we are in,
Watu huogopa ama Wakristo huogopa wanadamu wenzao,
many believers are afraid of fellow men.
wanashindwa kutia tegemeo lao kwa Mungu.
Kumtizamia Mungu,
They fail to look up to God.
Lakini wanatenda, acha nifae basi tu hivi,
But whatever they do, they say, "Let me do this
nione kama basi watafurahia.
To see if they will be happy."
Ukikuwa mtumishi wa Mungu ambaye unatumikaka juu watu wakushangilie,
If you are a servant of God who is serving God so that people can clap hands for you,
haujajua mission ambayo umepewa.
Then it means you don't know the mission you have.
Haleluya.
Amen.
Kuwaogopa wanadamu uleta mtego,
To fear man will bring you a trap.
Na ile mtego itakapokuja maishani mwako mpendwa,
And when that trap come into your life, You will fail to come yourself out of it.
utashindwa kujitoa ndani.